Mwenye umri wa miaka 10 pichani anakwambia kutokea jimbo la Florida nchini Marekani amekamatwa na kushtakiwa kwa kosa la mauaji ya mwanamke aliyehusika katika ugomvi na mama yake. Idara ya polisi ya Orlando ilimchukua mtoto huyo na kumweka chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji ya daraja la pili kwa kumpeleka kwenye kituo cha watoto watukutu. Mauaji ya Lucien Dagre mwenye umri wa miaka 41 anayeonekana kwenye picha kushoto yalitokea Mei 30, 2022 wakati akigombana na mama wa mtoto huyo Karista Isaac mwenye umri wa miaka 31 anayeonekana katikati kwenye picha. Wanakwambia katika apartment nchini humo ambapo mtoto huyo alichukua bunduki ya mama yake na kumfyatulia risasi mbili, polisi wamesema. Binti huyo alipelekwa hospitali lakini alifariki. Mama huyo alipelekwa hospitali lakini alifariki baadaye, ambapo mama wa mtoto huyo alikamatwa muda mfupi baada ya tukio na akakabiliwa na mashtaka mengine ikiwemo kuua bila kukusudia, shambulio la kikatili kwa kutumia bunduki na kutekeleza mauaji hayo. Hii ni taarifa kutoka nchini Marekani kuhusiana na huyu hapa binti ambaye anashikiliwa kwa mauaji ya adui wa mama yake. Kumbuka binti huyu ana miaka 10 tu na sasa yuko jela, amepelekwa katika mahabusu ya watoto watukutu. Tukitoka Marekani tunakuja Tanzania. Wanakuambia polisi mkoani Njombe wanamshikilia aliyekuwa mwalimu wa mazoezi Fredi Abedi Bulungwe mwenye umri wa miaka 21 kwa tuhuma za kumshawishi na kufanya naye mapenzi mwanafunzi wake wa darasa la 6 mwenye umri wa miaka 11 mjini Njombe aliyemtorosha kwa siku moja huku akiwa na mtoto wa mwaka mmoja. Walifanya mapenzi mtoto akiwa pembeni kitandani. RPC wa Njombe Hamisi Isaac amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Juni 4, 2022 katika mtaa wa Indundiglanga. Mwalimu huyo alimaliza Fredi katika shule hiyo akarudi chuoni kwake chuo cha ualimu Tandala na kumaliza mafunzo ya ualimu, na Juni 1, 2022 akarudi Njombe. Juni 4, 2022 alionana na huyo binti wakati akienda saluni na mdogo wake, baadaye akaenda naye sehemu iliyofikia kwa rafiki yake. Kwa upande wa mtuhumiwa amekiri kutenda kosa hilo huku akidai kuwa kabla ya kwenda naye chumbani kwake binti huyo alimsindikiza nyumbani kwao, huku binti huyo akikataa kuingia nyumbani kwao kwa madai anaogopa kwa kuwa amechelewa kurudi. Sikutarajia kama angekuja, na kwa kweli sikutoa taarifa yoyote usiku, nilifanya naye mapenzi wakati mtoto mdogo naye alikuwa hapo hapo kitandani. Wazazi wa binti huyo wamesema wamefanikiwa kumpata mtoto wao mara baada ya kutoa taarifa kwa wananchi na viongozi walioanza kutoa ushirikiano, huku wakisikitishwa na kitendo cha mwalimu huyo kwenda kulala na binti huyo huku wakifanya ukatili wakimfanyia ukatili mtoto wao mdogo kwa kukosa maziwa ya mama. Hii ni taarifa kutoka huko mkoani Njombe kuhusiana na huyo mwalimu wa field aliyeshikwa baada ya kufanya mapenzi na mwanafunzi wa darasa la 6 mwenye umri wa miaka 11 tu. Tunakuja katika taarifa nyingine, tunakutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 5 kuanzia leo Juni 8, 2022 hadi Juni 12, 2022 katika Wizara ya Kilimo iwe imeondoa pikipiki zote wizarani hapo na kuzikabidhi kwa wakurugenzi. Hii haikubaliki, wakurugenzi wote waandikiwe barua waje wachukue na wakazikabidhi kwa maafisa ugani. Kama kuna ufungaji wa plate number utafanyika huko huko. Jumapili saa 10 jioni ziwe zimefika kwa wahusika. Ametoa agizo hilo leo Jumatano Juni 8, 2022 alipokagua ofisi za Wizara za Kilimo zilizopo maeneo ya VETA Dodoma na kukuta pikipiki zilizotolewa kwa ajili ya maafisa ugani zikiendelea kuwepo. Itakumbukwa Aprili 4, 2022 Rais Samia Suluhu Hassan alizindua ugawaji wa vitendea kazi vilivyoandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya maafisa ugani wote nchini. Vifaa hii ni pamoja Na pikipiki. Hiyo ni taarifa kutoka jijini Dodoma kwa Kassim, waziri mkuu huyu akiwaagiza kufikia Jumapili jioni pikipiki zote zimefika kwa wahusika. Tunatoka kidogo hapa, tunaruka kidogo tunakwenda nchini Geneva. Tunakutana na huyu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amewasili Geneva, Uswizi, ambapo amehutubia mkutano mkuu wa shirika la kazi duniani, ambapo ametoa salamu za Rais Samia Suluhu Hassan na kueleza juhudi zinazofanywa na rais katika kupambana na madhara ya COVID-19 katika soko la ajira. Ndalichako amelipongeza shirika la kazi duniani kwa namna lilivyojipanga kusaidia nchi zinazoendelea katika bajeti zijazo na kuonesha utayari wa Tanzania kushirikiana na shirika hilo katika hatua kutatua changamoto za soko la ajira, hususan uzalishaji wa fursa za ajira vijana, kuongeza wigo wa hifadhi ya jamii. Anakwambia kusimamia viwango vya kazi na kuimarisha uhuru wa majadiliano kati ya waajiri na wafanyakazi. Miongoni mwa juhudi alizozitaja kufanywa na serikali ya Tanzania katika kutatua changamoto ya soko la ajira ni pamoja na kuanzisha kwa kutekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi ambayo imewezeshwa vijana walio katika mazingira magumu wakiwemo wenye ulemavu kupata fursa ya mafunzo ya ujuzi wa kufanya kazi, kusimamia uanzishwaji wa mabaraza ya wafanyakazi, kusimamia ukaguzi na kazi sehemu za kazi, kuwezesha bodi ya kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na binafsi na maboresho katika sekta ya jamii. Wakati huo huo, tukiachana na taarifa ya waziri huyu Ndalichako, tunakwenda nchini Kenya. Tunakutana na huyu hapa mgombea wa urais anafahamika kwa jina la Ruto, naibu rais wa Kenya na mgombea wa urais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Agosti 2022. William Ruto amelalamika kile kilichosema kwamba ni matumizi mabaya ya taarifa na huduma za kijasusi kwa manufaa ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Chama cha United Democratic Alliance UDA kimewakilisha malalamiko ya wanachodai ni matumizi mabaya ya vyombo vya serikali kuendelea na maslahi ya kisiasa ya muungano wa Azimio la Umoja, likisema hali hiyo inahatarisha usalama katika mchakato wa uchaguzi mkuu. Hii ni taarifa kutoka kule nchini Kenya kuhusiana na sakata la kampeni ambazo zinaendelea kati ya William Ruto pamoja na Raila Odinga.